Sura yake anaona kama kuna magamba kwenye sura, yaani sura yake imekakamaa ghafla, imekuwa ngumu ghafla. Anaona sura yake hata akishika imekuwa ngumu kama imekakamaa, sura imekakamaa. Unajihisi hivyo au unajiona hivyo kama sura yako imekakamaa? Nyoka alipita kwenye sura na kuinajisi sura yako, ikuache huru sasa. Mtoe mtoto huyo hapo, sura yake ndio imekakamaa, imetekwa katika ulimwengu wa roho. Naondoa uchawi nyoka uliowekewa usoni kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Funga chini. Waleta watu wawili. Leta fadhili dada. Dada njoo. Namtaka huyo. Njoo. Nyosha mikono yako juu. Maana sura yako haina kibali, imekakamaa, imevishwa gamba gumu sana, na ndio maana umepoteza kibali. Huoni kitu kwenye sura, hata ukishika unaona kama na magamba hivi, magamba kama ya samaki. Umetokea dada,
Ndio.
maana sura yako huelewi sura yako, unaishi maisha ambayo unaona kama sio ya kwako. Hata moyo wako unaugua sana ukitafakari maisha yako, kwa sababu unaona kabisa unaonewa, si vile ambavyo unatakiwa uishi. Kuna wakati ukitulia unasikia harufu ya samaki, sababu ulivishwa magamba ya samaki sura yako ili usipendwe na kila mtu. Yesu anakufungua. Haya, ondoa magamba ya samaki hayo yuko umeweka upesi. Nasafisha sura, nasafisha sura, funga sura kwa jina la Yesu. Sura na itakasike. Nafungua magamba chini, fungisha macho huru, awe huru, awe huru. Maimuna Makata, achia mwili wake. Nafua jini maba, nafua jini maba, nafua jini maba. Atapendwa huyu sasa na anaenda kufanikiwa. Umekamata nyota yake, achia nyota yake, achia kibali chake. Ulitaka umuue hata mtoto wake, ulitaka umuue mtoto wake, sio kwako tena. Yesu anamkomboa kwa jina la Yesu.
Nabii, kuna muujiza umetokea hapa.
Ndio, simama dada. Ndio.
Kuna dada ambaye alikuwa anasumbuliwa na tatizo kwenye sura yake. Ulipokuwa madhabahuni ukatamka kwamba kuna dada sura yake inakakamaa na mwili wake ulikuwa ni mzito sana, lakini baada ya kumwombea akasema kuna kitu kimetoka ndani ya mwili wake, mpaka saizi uko vizuri kabisa.
Ndio. Piga Bwana Yesu makofi. Dada, umeona kitu gani kinatoka? Umejisikiaje sasa? Ndio.
Hapa kwenye kifua kulikuwa kuna kitu kama kizito.
Ndio.
Hata unaniombea. Yaani nanyosha mikono hivi.
Kikatoka. Kwa sasa uzito umeisha.
Ndio.
Piga Bwana Yesu makofi. Imeweze. Sema papo kwa papo.